Ili afike kule aanzishe darsa msikitini au wapi, aendeleze watu. Lakini kiongozi yule kaandika barua, katuma kwenye mji wa jirani kwamba huyo Bukhari anakuja huko, ni mtu wa fitna huyo, hivi hivi hivi, na msimruhusu akae hapo. Kweli Bukhari kafika, ile tu anatoa mizigo yake, watu wamesikia Imam Bukhari amekuja, wamemzunguka, alimu wanamheshimu, wanamjua. Lakini ghafla wanakuja maaskari wanamwambia shekhe, hapa usiweke mizigo, endelea na safari. Jamani, nimechoka, nimetoka safari ndefu sana, nataka nipumzike. Akamwambia endelea. Shekhe akaondoka, kachoka, akaenda chini ya mti kujipumzisha. Watu wakawa wanatoka mjini wanamfuata pale katika ule mti ambaye amekaa amejipumzisha. Ilikuwa siku ya Eid al-Fitr. Eid al-Fitr, yani baada ya mwezi wa Ramadhani. Bukhari amekaa chini ya mti amepumzika, Allah akamchukua pale pale chini ya mti. Kafariki. Waislamu wanakwenda kumwangalia, anamkuta Bukhari amekufa barabarani chini ya mti, na ngamia imebeba vitabu vyake. Waislamu wakachukua wakamzika. Tunafaidika nini na haya maelezo? Kwamba leo hakuna Muislamu asiyemjua Bukhari. Hakuna. Kwa sababu alifanya ile kazi kwa ikhlas. Hakutarajia aina yote ya malipo. Alikuwa na uwezo wa kumwambia mfalme, mimi nitafundisha watoto wako, lakini mshahara wangu kwa mwezi, katoa kiwango anachokijua yeye, mamilioni ya pesa. Mfalme angemwambia hakuna wasiwasi, njoo. Lakini hakuwa yuko after pesa. Hakuweka malengo yake kwamba anatafuta ilmu ile kwa ajili ya dunia. Alikuwa anatafuta ilmu iwe ni athari itakayobaki kwa ajili ya Waislamu wenzake. Amewahifadhi, amewakusanyia hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakataa ofa ile sababu ilikuwa inapinzana na malengo yake na ikhlasi yake. Leo amekufa barabarani, uende ukatafute katika vitabu vya historia leo, yule kiongozi wa Kiislamu aliyomfukuza Bukhari alikuwa anaitwa nani? Hamna mtu anamjua. Alikuwa na watoto wangapi? Hakuna mtu anamjua. Huyu kiongozi ambaye alikuja katika mji wa pili, Samarkand unaitwa, huyu kiongozi aliyomfukuza vile vile, hakuna mtu anamjua. Lakini huyu Bukhari dunia nzima inamfahamu. Viongozi waliomfukuza hakuna mtu anawakumbuka. Kwa nini? Kwa sababu Allah amejalia jina lake lienee kwa sababu ya athari aliyoiacha. Na kwa nini? Kwa sababu ya ikhlas aliyokuwa nayo, kwamba mimi natafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hichi ambacho nakifanya. Mwanachuoni mwingine anaitwa Imam An-Nawawi. Huyu ni mwanachuoni maarufu sana. Huyu mwanachuoni ameandika kitabu cha 40 Nawawiyya maarufu, vitabu vya hadithi. Ameandika kitabu cha Riyadhus Salihin. Huwezi kwenda leo katika chuo chochote, msikiti wote, ukakosa Riyadhus Salihin. Ipo kwa lugha zaidi ya 70 duniani. Lakini huyu bwana aliishi umri wa miaka, alifariki akiwa na umri wa miaka 43. Kijana. Ameanza kwa shughuli ya kuandika vitabu vya hadithi na kusoma hadithi na kukusanya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 30. Katika umri wake wa miaka 13, 15 ndo amefanya kazi yote ya kuandika vitabu vya hadithi ambavyo leo vipo kama Riyadhus Salihin, 40 Nawawiyya, zaidi ya vitabu 50 ameandika katika kipindi cha miaka 13. Na alitoa umri wake wote, yani hakuna anachokifanya zaidi ya kuhakikisha kwamba anaacha athari njema kwa Waislamu kwa kukusanyia hadithi zile. Hakuwa na muda. Wanachuoni wamepiga hesabu ya vitabu alivyoviandika, kurasa zake zile na umri alioishi, wanasema kwamba kwa siku moja alikuwa anaandika kurasa 80 kwa siku, kurasa 80. Zamani ilikuwa sio kompyuta, unaandika, una magome ya miti, unaandika, unachovya, unaandika, unachovya, unaandika kurasa 80 kwa siku. Kwa hiyo hakuwa na muda zaidi ya kwenda kuswali, kurudi kuandika, kuswali, kurudi kuandika. Yaani alikuwa hata vyakula anavyokula anaona vinamchelewesha, anakunywa uji tu. Hakuwahi kuoa, hana fursa ya kuoa. Amefariki hajaoa. Hana rafiki. Na waliokuwa wanakwenda kumtembelea kwa ajili ya elimu na mambo mengine, wakifika kwake pale hana time. Ukifika Salamu alaykum, alaykum salam, karibu. Nataka kuanza kuleta story, anakuzuia. Anakupa kalamu za kuchonga. Anakupa vijiti, miti, anakuambia hizi miti niomba nichongee kalamu. Kwa hiyo unaongea naye lakini una kazi ya kuchonga kalamu. Mwingine akija anamwambia okay, tunaongea lakini panga peji hizi nilizoziandika. Kwa hiyo hamna mtu anakaa bila kazi. Watu wakawa hawaendi sasa, ukienda unapewa kazi kwa sababu hana muda wa kupoteza. Ameacha maktaba ya Kiislamu imejaa vitabu vya ilmu ambavyo leo hakuna madrasa, hakuna chuo kikuu chochote, hakuna msikiti wote isipokuwa vitabu vyake Imamu Nawawi vipo ndani. Mpaka siku ya Kiyama atakumbukwa kwa athari ambazo ameziacha. Kwa hiyo sifa ya kwanza ili uache athari katika mgongo wa ardhi ni ikhlas. Kufanya amali zako unazozifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu. Wewe usijali ndogo au kubwa, usijali. Wewe fanya, tarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ikhlas amali yako itakumbukwa mpaka siku ya Kiyama. Lakini hata ufanye amali kubwa kiasi gani, kama ndani hakuna ikhlas, wallahi ukishafariki inasaulika yote, hala ukumbuki ulichokifanya. Kwa nini? Kwa sababu amali ambazo hazina ikhlas hazitambuliki, isipokuwa labda yale athari mbaya ulizoziacha zitaendelea kukumbukwa kwa sababu wewe ndio ulizoziacha, lakini sio amali njema ambazo zina ikhlas ndani yake. Kingine ambacho kinasaidia athari kubaki baada ya ikhlas, ili athari yako ibaki, cha pili ni tawadhu, unyenyekevu. Ukiwa una kibri, majivuno, kujiona, athari haitabaki. Uwe ni mwanachuoni wa Kiislamu, alim, shekhe, utakumbukwa ukiwa uko hai, unaishi, watakuwa watakufahamu, lakini ukishaingia katika mwanandani, athari yako inafutika. Hii ni sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tawadhu, unyenyekevu, unafanya athari yako na kumbukumbu yako, urathi wako uweze kukumbukwa. Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma naqasat sadaqatu min mali, sadaka haijawahi kupungua hata siku moja, kupunguza mali ya mtu. Ukitoa sadaka mali yako haijapungua bali imeongezeka. Wama zada Allahu abdan bi'afwin illa azza, na Mwenyezi Mungu hajamzidishia mja usamehevu isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa mja ule utukufu, ikiwa wewe ni mtu wa usamehevu. Wama tawadha abdun illa rafa'ahu Allah, na hajawahi mja kuwa ni mnyenyekevu akajinyenyekesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu atamnyanyua mja huyo. Ukishakuwa mnyenyekevu kwa waja wenzako, huna majivuno, huna majigambo, huna maringo, hujioni zaidi ya watu wengine, ni mtu ambaye una unyenyekevu. Ule unyenyekevu utakufanya Allah atakunyanyua daraja. So, lakini ukijifanya una kibri, Allah atakuteremsha ile daraja mbele ya macho ya watu. Kwa hiyo athari inabaki mtu anapokuwa na sifa ya unyenyekevu katika yote anayoyafanya, hata kama unafanya amali njema kiasi gani, lakini siku zote unajiona kwamba bado sijatimiza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji. Unyenyekevu hii ni moja katika sifa ambazo zinajalia athari ya mja inabakia. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanna fil islami sunnatan hasana, yeyote yule atakayefanya katika Uislamu, atakayeanzisha katika Uislamu sunna iliyokuwa njema, falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu, atalipwa ujira wa kile ambacho amekianzisha na kukifanya na ujira watakayofanya baada yake yeye, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'an, pasi na wale wanaofanya lile tendo kupunguziwa ujira wao kitu chochote. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na yote yule atakayeanzisha katika Uislamu sunna iliyokuwa mbaya, mwenendo uliokuwa mbaya, kana alayhi wizruha, atapata madhambi ya kile alichokianzisha. Wa wizru man amila biha, na atapata madhambi ya yule aliyofanya kile alichokianzisha. Min ba'dihi, baada ya yeye kuwa ameondoka. Min ghairi an yanqusa min auzarihim shay'an, pasi na kupunguziwa katika madhambi yao kitu chochote. Ndugu zangu, hii hadithi inatisha kidogo. Wewe ukaanzisha jambo jema, kila anayefanya lile jambo jema Una ujira nalo. Kuanzisha hapa isije kafahamika vibaya, yaani ukaleta ubunifu ukafanya jambo la kheri. Karibu. Naam, ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tunaangalia hadithi, tunaiangazia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaonyesha madhara ya mtu kuacha kubuni, kuanzisha kitu kibaya, kwamba utakapokuwa wewe ni sababu ya kuanzisha kile kitu, madhambi ya kila atakayefanya kile kitu kupitia uanzishaji wako, dhambi zako zitaendelea kukufuata. Lakini aksi nayo ni sahihi kwamba ukianzisha jambo la kheri, kama ambavyo tumeona maulama wetu ambao wamefanya mambo ya kheri, kila leo anayesoma hadithi ya Sahihi Bukhari, akasoma hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, akasoma kitabu cha Imamu Nawawi, thawabu wewe unazipata, lakini thawabu zinarudi kwa aliyokianzisha, aliyokikusanya, zinarudi kwake. Ni fadhila kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe ukaanzisha kitu cha shari ukakiacha kinaendelea, ina maana kwamba kila anayekifanya kile kitu, yule aliyokifanya anapata dhambi, lakini vile vile wewe uliotangulia mbele ya haki una nasibu kama ya yule mtu bila kupunguziwa na kitu chochote. Sasa hii ni hadithi inatishia sana kwamba tuwe makini sana, tusiwe ni sababu sisi ya kuanzisha vitu vya shari ambavyo vitakuja kuwa ni sababu ya kutuingizia madhambi tunapokuwa tumetangulia mbele ya haki subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine ya Abi Huraira inasema, man daa ila huda, yeyote yule atakayelingania katika uongofu, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, atakupata ujira sawa sawa na ujira wa wale waliofuata ulinganizi wake aliolingania. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'an, hatapunguziwa katika ujira wao kitu chochote. Wa man daa ila dalala, na yule atakayolingania katika mambo ya upotofu ambayo hayana msingi katika dini, mambo ya upotofu kabisa, akawa yeye ndo mpiga debe wa mambo hayo, kana alaihi min alithmu, atapata madhambi kutokana na ulinganizi huo, mithla athami man tabi'ahu, mfano wa madhambi waliofuata kile ambacho yeye alikianzisha. La yanqusu dhalika min athamihim shay'an, hatapunguziwa katika madhambi yao kitu chochote. Kwa hiyo hadithi hii ndugu zangu, hizi mbili ambazo nimezitaja zinaonyesha umuhimu mkubwa kabisa wa sisi kadri ya uwezo wetu Allah kutujalia kuanzisha vitu, kufanya vitu ambavyo vitakuwa ni sababu ya kutuingizia sisi mambo ya kheri, kuvianzisha yani. Kwa sababu kila atakayefanya wewe unapata ujira huo alichokifanya. Mathalan, hii sadaqatul jariya ndogo ndogo, zingine tunazidharau. Mtu labda ukatandika zulia msikitini, ni amali ya kheri. Kila anaingia kuswali pale, kila anaposujudu, kila anasoma Qur'ani, kila anayefanya, ujira anaupata yule, na wewe vile vile unaupata. Lakini mara nyingi vitu kama hivi tunavidharau, lakini ni athari inayobaki na itaendelea kubaki mpaka siku ya Kiyama na itazidisha katika mizani yako. Na ndio maana iko riwaya ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alisema, law wuzina imanu Abi Bakr radhiyallahu anhu bi imani ahli al-ardi la rajaha bihim, lau imani ya Abu Bakar, Saidina Abu Bakar, ingewekwa katika mizani na imani ya Waislamu wote duniani ingewekwa katika mizani, imani ya Abu Bakar ingekuwa nzito kuliko imani ya Waislamu wote hao wengine. Unaweza usielewe maneno haya ya Umar ibn Khattab, kwa mtu mmoja amali zake zinashinda mamilioni ya Waislamu wote, inakuwaje? Lakini maulama walipokuja kutafsiri maneno haya na maksad ya Umar ibn Khattab katika mazungumzo, wakasema baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuanza kuwalingania watu, mtu wa kwanza kuamini alikuwa ni Bi Khadija radhiallahu anha. Lakini mtu mzima wa kwanza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Na aliposilimu tu kutamka shahada, hajasema basi nikae nipumzike, kafunga duka lake kwa anakwenda kufanya dawa. Masahaba wote wakubwa 10 waliobashiriwa kuingia peponi, wakiwemo Uthman ibn Affan na wengineo na Talha ibn Ubaidullah, kina Abdurrahman ibn Auf, wote hawa waliletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar. Ambia Rasulullah, ili kundi nimelileta, wanataka kukusikiliza, wamependa kuingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa mahubiri. Wote wale walisilimu kupitia mgongo wao. Wale sasa wakawaleta wengine, wale nao wakawaleta wengine, wale nao wakawaleta wengine. Kwa hiyo Waislamu wote duniani tunachangia katika mizani ya Saidina Abu Bakar. Wote sisi. Kiasi ni bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa sahibu da'wa, lakini mtu wa kwanza kutoka na kuwahubiria watu wengine Abu Bakar, na kuwavuta watu. Kwa hiyo fikiria hawa waliwavuta watu wangapi? Wote ibada ambazo wanazifanya za kheri, kwa sababu wameingia katika Uislamu kwa kupitia kwa tarika ya Abu Bakar, wanachangia katika mizani ya Abu Bakar katika mema. Fikiria sasa, wanasema ikiwa wote tunachangia kule, lazima mizani yake itakuwa nzito kuliko mizani za watu wote wengine. Ndio tafsiri ya maneno haya. Hii inatuhamasisha ndugu zangu Waislamu kuacha athari za kheri, usiidharau. Sisi nyumbani mara nyingine na watoto wetu takriban wote humu ndani tunaweza tukasoma Surat al-Fatiha kama Waislamu. Tunaweza, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Lakini mtoto wako anapoinukia akianza kwenda madrasa, unampeleka nenda madrasa, kwa sababu hatujui athari hii ambayo tunaiacha. Lakini ukisema mwanangu, kila siku tutakuwa tunasoma sura al-Fatiha na kuhifadhisha, tuanze, unamsomesha mwenyewe tangu akiwa mdogo na miaka 6 miaka 7. Huyu mtoto maisha yake yote akiwa na swali msikitini akasoma surati al-Fatiha, wewe ambaye umemwanzishia sura hii unafungwa, analipwa yeye kamili na wewe unalipwa kamili. Lakini sababu hizi athari hatuzifahamu, ndio maana unampelekea mwalimu wa madrasa. Sawa, utapata kwa sababu unamlipia gharama, unamlipia nini, lakini aula zaidi ilikuwa umwanzishie mwenyewe kwa kusoma Qur'an, ili uhakikishie kwamba kila Qur'an atakayosoma mimi na vile vile nafunga. Kwa masahaba walikuwa wanashindania katika vitu kama hivi. Kwa hiyo lengo la darasa yetu ya leo ndugu zangu Waislamu ni kuhakikisha kwamba athari tunazoziacha ziwe ni athari njema, na hususan katika ile eneo la mwanzo ambalo nimelizungumza la kuacha watoto wema. Leo hawa watoto wote ambao tunawaona wanamuziki, wasanii, ni watoto wetu, lakini hatukuwapa misingi. Na saa nyingine wewe ndio unamhamasisha mtoto, sasa hivi hakuna ajira bwana, wewe una kipaji cha uimbaji, nenda Dar es Salaam. Unamhamasisha bila kuelewa kwamba kila dhambi atakayoifanya ambayo wewe hukuifanya ameifanya yeye, lakini unafungwa katika ile dhambi. Nimsikiza mzazi mmoja kwenye runinga, Muislamu, binti yake kashinda mashindano ya ulimbwende. Ulimbwende tunajua maana yake, umisi ule, mashindano ya uzuri na urembo. Kashindanishwa maana yake kutembea uchi, kufanya nini, kuvaa nguo za kuogelea, yani maasi juu ya maasi. Binti Muislamu kashinda. Mwandishi wa habari anamuuliza mzazi, amehudhuria kwenye mashindano yake, mzee, hongera sana, binti yako ameshinda, unasemaje? Unatoa ujumbe gani? Sasa alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru sana Mungu, sikutegemea kama binti yangu atachukua taji na urembo. Namshukuru, mimi na mama yake tulikuwa tunamwombea dua ashinde, sina hivi, leo siku ya furaha sana. Huyu ni mzazi Muislamu. Haya mzee, unatoa ujumbe gani kwa mabinti wengine na watu? Yaani nawaambia mabinti wengine hii mashindano ni ajira kama zilivyokuwa ajira zingine. Kwa hiyo wasione aibu, mimi mtoto wangu ana tabia mbaya. Watu wengine wanafikiri kufanya hivi unakuwa mtoto muhuni, lakini sio uhuni, hii ni kazi, ni ajira, ni msanii, una hivi na hivi na hivi. Anatetea mzee wa Kiislamu. Ndo Waislamu tulivyo. Sasa athari gani anaiacha kwa huyu binti? Leo ametembezwa mbele za watu uchi, ameshinda taji la urembo, na wewe unafurahia. Hivi huyu mzee anapoingia kaburini leo, kweli kabisa, binti yake anayefanya mambo ya kutembea uchi, kuhamasisha watu kutembea uchi, mambo anayoyafanya, hana fungu? Ana fungu kama analolifanya. Sasa kuna umuhimu mkubwa sana kuangalia tunawaleaje watoto wetu.
Tunaacha athari gani kwa hawa vijana, ili si ikawa ni sababu ya sisi kughadhibikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tukifafanua aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kuacha athar iliyokuwa njema, kutanguliza ni vizuri, lakini kuacha athar katika mgongo wa ardhi ambayo utakumbukwa nayo. Usijali hiyo athari uliyoiacha ni ndogo kiasi gani, mbele ya Mwenyezi Mungu kama ina ikhlas ni athari kubwa kupita kiasi, na nafasi yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa kubwa. Una uwezo wa kuacha athari kubwa, acha athari kubwa, yani hakikisha kwamba unaacha athari nyingi ambazo utakumbukwa nazo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila khairi itakayokuwa inafanyika kuna ujira utakuwa unaopata katika zile athari. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kuna maswali yanahusiana na mada mawili matatu, inshallah tuyajibu kabla hatujaingia katika swali. Karibuni sana. Naam Sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Swali langu lilikuwa liko kwenye athari ya kuacha mtoto ikiwa umetangulia mbele ya haki. Na je, ikiwa umemwacha mtoto ambaye ni wa nje ya ndoa, je, akikuombea dua itakufikia?
Ukiacha mtoto nje ya ndoa.
Ikiwa umepata mtoto, mtoto amepatikana njia nje ya ndoa, so ukatangulia mbele ya haki, je, yule mtoto akikuombea dua, dua yafika?
Sawa. Ndugu yetu anauliza mtoto wa nje ya ndoa. Mtoto wa nje ya ndoa tunafahamu ni kosa ambalo limefanywa na wahusika wawili. Mtoto kama mtoto yeye hana dhambi yoyote. Sawa, eh? Yeye ni matokeo ya dhambi iliyofanywa na watu wawili ambao waliteleza wakajisahau wakafanya zinaa na mtoto akapatikana. La mwanzo, hawa watu wawili wanatakiwa watubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijajibu swali lako, tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa aliyofanya ni zina, na zina ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa atubu, mwanamume anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa aliyofanya. Na kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, mtoto wa nje ya ndoa ananasibishwa na mama yake na sio na baba yake. Pamoja na kuwa huyu alosababisha mtoto huyu kupatikana hakatazwi kumhudumia kwa maana ya kumsaidia, kwa sababu yeye ndio sababu ya kupatikana yule mtoto, hakatazwi, lakini haingii katika nasaba, haingii katika mirathi kwa mujibu wa kauli za wanachuoni wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, haingii katika masuala ya mirathi. Unaelewa eh? Na kama ni binti anakuwa hata huyu mzazi sio wali wake, kama kijana wa kiume hali kadhalika, hawarithiani. Inaweza hata kama wamefanana kama mapacha, bado dini imeweka mpaka pale kwa sababu ya uovu wa tendo lenyewe ambalo limesababisha yeye kupatikana. Sasa mtoto kumwombea dua huyu mzazi, huyu mzee ambaye ametangulia mbele ya haki haikatazwi. Unaelewa? Muda wa kudumu ni Muislamu. Kama sio Muislamu haruhusiwi. Kama sio Muislamu haruhusiwi kumwombea dua Mwenyezi Mungu msamehe mzazi wangu hivi, hauruhusiwi. Lakini Muislamu unaruhusiwa kumwombea. Muislamu anaruhusiwa kumwombea dua Muislamu mwenzake. Seuze huyu ambaye mtoto ameambiwa kwamba huyu ndio sababu ya wewe kupatikana. Sio baba, yani sio baba yako kwa ile mirathi, lakini kimazingira ndio alosababisha wewe upatikane. Akamwombea Mwenyezi Mungu, naomba msamehe huyu mzee, alikosea mimi nikapatikana, samehe madhambi yake, ewe Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi. Haikatazwi katika Uislamu kumwombea dua. Allahu aalam. Sijui kama nimejibu swali lako. Naam, shukrani, jazakallahu khair. Lakini awe Muislamu, kama sio Muislamu hicho kitu kingine. Naam, Sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi nimejenga labda nyumba kwa ajili ya makazi, alafu mpaka nafariki nyumba yangu ni ya makazi, alafu watoto wangu wameibadilisha kufanya kuwa ya biashara. Hakuna nyumba mimi nimeiacha ikiwa nyumba ya makazi. Huku naendelea kupata madhambi hapo.
Hiyo biashara sasa ni halali au haramu? Halali.
Mimi nimeacha nyumba ya makazi.
Sawa. Wewe umeacha nyumba, manake umefariki, ile mirathi imetoka imekuja kwa watoto. Wewe haupo tena pale, ni mali ya watoto. Sawa, watoto wameamua tusifanye nyumba makazi, tuweke frame za maduka. Sawa, hakuna, wewe huna tatizo lolote kwa sababu mpaka unaondoka katika mgongo wa ardhi umeweka nyumba ya kuwastiri familia yako, jambo ambalo ni ibada na unalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umewangekea familia yako, umewaweka ndani, wamekaa katika nyumba, wamestirika, mabinti, vijana wa kiume. Hiyo ni ibada ambayo umeifanya. Umefariki.
Kufariki pale amali zako zile zimekatika. Nyumba imegeuka kutoka kwako imekwenda kwa watoto, ni mali yao. Wameamua waweke frame za maduka, halalan tayyiba kwao, haina tatizo lolote, umeelewa? Lakini kama wameamua sasa waigeuze iwe baa,
Maduka mengine nauza shimwa,
inauza wamekuwa grocery za kuuza pombe,
wanauza vyakula na pombe.
sawa, vitu vya haramu yani. Wewe umefanya juhudi gani za kuhakikisha kwamba utakapofariki watoto wako wanaofahamu Uislamu na wanafahamu halali na haramu? Kama hukufanya juhudi ya aina yoyote, una fungu katika madhambi utakayoyafanya. Umeelewa Sheikh? Yaani wewe hukushughulika kabisa na watoto wako kusoma dini, kujua madrasa, kujua halali na haramu. Wewe ulikuwa unahangaika, umewajengea nyumba waishi, wastirike, ulithamini sana maisha ya dunia, elimu ya kidunia, ukawacha katika misingi, hawajui chochote katika dini yao. Sawa, eh? Wewe una fungu katika dhambi utakazozifanya kwa sababu wewe ndio umesababisha. Umeanzisha kitu, yani umewakosesha misingi ya kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio maana inakuwa tunatahadharishana kwamba ni masuhulia ya mzazi. Na Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu kwanza na ziokoeni nafsi za watoto wenu kutokana na moto. Kuokoa nafsi ya watoto kutokana na moto ni kuwafahamisha Mwenyezi Mungu ni nani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani, mambo ya msingi katika dini, mambo ya halali na haramu. Sio lazima awe shekhe mkubwa sana, la, aelewe tu kwamba hili jambo ni halali, hili jambo.